Guys, tunarudi tena mwenzangu, naona aje game za kesho.
Asante sana, hongera sana mwenzangu, tumerudi tena tuwachambulie game kati ya mwana West Brom anapika na Crystal Palace, kuna mwana Sheffield United anapika na Leicester, kuna game ngumu sana itakuwa Tottenham anapika na Arsenal, kuna Liverpool anapika mwana na Wolves na kuna Brighton anapika na Southampton.
Hii inaitwa London Derby, ndugu mwenzangu. Hongera sana mwenzangu kwa utetezi wa soka, bado nawaletea game baina ya mwana West Brom anapiga na mwana Crystal Palace.
Ama Crystal Palace.
Kuna game baina ya mwana Sheffield ako na mwana Leicester.
Leicester,
Kuna game baina ya mwana Tottenham na Arsenal, anamwalika mwana Arsenal.
Tottenham ako nyumbani anapika na Arsenal.
Game ya mwisho ya kesho ni mwana Liverpool anapiga na mwana Wolves.
Liverpool,
Alafu ndio tuwaletee game ya Monday, Brighton na Wolves na Southampton. Game ni mzuri, dakika za ball lazima ujue the way the moment mtu anakuja kucheza. 90 minutes zinaamua mwenzangu.
yeah, yeah,
Tukienda kwa soka lazima tu tupate mshindi ama ule competition.
yeah,
The way the moment ya ball lazima tu mtu ajue kuwin ball, kudraw ball na ku control ball vizuri.
yeah.
Tukienda upande wangu game kama za kesho, mana West Brom na mana Crystal Palace, mi naona hiyo game kuna GG.
Ka, mwana Crystal Palace
Alafu tena ukiangalia vizuri mwana Crystal Palace ako sawa, amepigwa game mbili tatu, so inabidi lazima game ya kesho lazima tu ashinde.
kuna jiji. Yeah. Unajua usahau kuwa mwenzangu ako away,
Hata kama akawei, ndio nimekuambia mwenzangu, mwana Crystal Palace ni yule mwana Crystal Palace tunamjua.
ni yule ako sawa. Yeah. So kama mchambuzi wa sports unatuambia tu Crystal Palace anaweza shinda ama kwingineko, naona mwana Sheffield anapika na Leicester.
Crystal Palace atashinda.
Leicester juzi amepoteza.
Mwana Sheffield, mwana Leicester, mwana Sheffield yako sawa, mwana Leicester ako sawa. Unajua mwana Leicester amepoteza game ya juzi na mwana West Ham.
Yeah, no, yeah.
Sasa game ya leo lazima abadilishe. Mi upande wangu naweza mpea mwana Leicester kichwa.
Kichwa.
Kwa ajili hawezi kubali kupiga game ya pili.
Kwingineko sasa tunapata Tottenham anacheza na mwana Arsenal.
Mwana Tottenham na mwana Arsenal game ni mzuri, dakika za ball ndio zimende zitaamua.
Yeah.
Tukienda upande wote hizo inaitwanga London Derby. Hiyo game ni mzuri, lazima tu mshindi apatikane. Na upande wangu ningekwambia mwenzangu kama mwana Leicester, mwana Tottenham.
Yeah.
Mwana Tottenham ni ule yani sahi ako vizuri. Ukiona katikati, ukiona mid yao, ukiona nini yao, yani control zao za ball ziko sawa.
Ako sawa form.
Kuwin ball anajua. Ukipata wale mastriker wao wote ni wepesi, wako na mbio. Na ukipata mwana Arsenal ndio ako sawa, lakini ule mwana Arsenal hajielewi.
Yeah. Sasa unajua sio mwana Arsenal haswa ndio walikuwa wanataka unajua fans sasa hii game wataalamu ma fans wakuje waangalie ball. Huwezi ona mwana Arsenal anaweza jitumia chance za mafans.
Hapana.
Yeah.
Hiyo ni ngumu mwenzangu. Hiyo ni ngumu mwenzangu. Ni ngumu sana.
Yeah.
Kusema mwana Arsenal kushinda hiyo game ni ngumu sana. Unajua lazima tu mwana Tottenham aonyeshe tu experience yake. Unajua mwana Tottenham ni ule sasa anaongoza ligi. So lazima atumie hizo tiktaka zake za kuongoza ligi.
Yeah.
Aone tu baada ata maintain kuongoza ligi.
Yeah. So kama mchambuzi wa sports unaweza ona GG ama draw
Hapo kwangu naweza mpea mwana Tottenham ama niwape draw ama GG inaweza patikana.
ama GG inaweza ingiana. Kwingineko naona Liverpool anapika na Wolves.
Mwana Liverpool ako sawa, mwana Wolves ako sawa.
Timu zote ziko sawa.
Sasa Wolves ni ule mbwa mkali huyo tunamuitanga mwana Otoyo.
Yeah.
Liverpool mwana Wolves ni ule timu ile iko na utata na kwa Premier most of them zinasumbua timu Big Four zote. Upande wangu Liverpool ako sawa, ako na mainjury kidogo lakini atatumia home advantage ashinde hiyo game.
Yeah.
Upande wengine mwana Wolves ako sawa, anajua saa hii lazima ang'ang'ane akuje.
Yeah.
Akuje hata aende acheze Europa League. So kwa hizo timu mbili kuna utatanishi.
Yeah.
Ukipata kama mwana Wolves ako sawa, mwana Liverpool ako sawa. Upande wangu mimi nitampea mwana Liverpool ama niwape draw.
Ama wa draw.
Kumalizia ndugu yangu, kuna game mwana kaita Brighton anapiga mwana Southampton.
Na Southampton.
Itakuwa Monday.
Yeah.
Hiyo game ya mwana Brighton na mwana Southampton. Brighton yako sawa, atafili yako home. Lakini mwana Brighton, mwana Southampton nayo namjua mwana Southampton. Pia anajua zile mambo yake ya kusema comeback.
No.
Unakumbuka akicheza na mwana Chelsea, Chelsea alikuwa amempiga 3-0 kipindi ya kwanza, akakuja comeback kama akaiko hizo bao zote.
Yeah.
Sasa yule mwana Southampton tunamjua, tunamuelewa na anajua dakika zake za ball, win ball, wako striker wao ni wepesi.
Zote yeah. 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 Yeah.
So lazima tutashinda hiyo game.
Yeah. So upande wako kama mchambuzi wa sports haswa unachizi aje vile hao watu wameallow sama fans wakuje kiwanjani
Upande wangu the way wajalau mafans wote kuna ile limit ya mafans, lakini unaona kucheza ball na mafans inaletanga timu, unaopewa timu uzoefu, mtisho mpaka mtu apate ushindi.
ile motisha. Yeah. Yeah.
Unajua kucheza bila mafans inakuwa ngumu sana. Wewe unaona kama sasa Old Trafford, the way wanacheza bila mafans wanapigwa game zao zote.
Yeah. Yeah. Yeah, wanazuazua. Yeah.
So hongereni sana wenzangu, nitawaletea ingine ile itakuwa on Tuesday Champions League, nitaongea mengi kwa wao, lakini leo sijakuwa na muda wa kutosha, na naomba Mungu awabariki sana kwa uchambuzi wangu wa leo.
Asante.